Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
Batu karibu 4,500 wanagonjwa magonjwa ya tumbu na ngozi ya watu inaharibika na ile kama dawa mbaya ilitupiwa kumaji.
Watu 12 waaga dunia na wengine 4500 wanaugua nchini DRC kutokana na kuvuja kwa majimaji yanayodaiwa kuwa na sumu kutoka kwenye mgodi wa dhahabu kutoka nchi jirani ya Angola. Mgomo wa wafanyabiashara wa mitumba nchini Uganda waingia siku ya tatu hii leo wakilalamikia ushuru mkubwa unaotozwa nguo kutoka nje. Na hii leo tunafunga wiki na Chobis Twins, dada pacha kutoka Tanzania ambao wanatamba na sauti zao nyororo. Karibu kwa Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Lakini kwanza muktasari wa habari za dunia na Isabela Mogodi.
Nam, shukran sana Oditi, naona umeingia na muziki kemkem.
Bila shaka.
Zaidi ya watu 40 wamefariki kutokana na mafuriko huko New York, Marekani na maeneo ya karibu kutokana na mvua kubwa iliyoshuhudiwa baada ya kimbunga Ida kupitia maeneo kadhaa nchini humo. Watu wengine kadhaa wanasemekana kuzama baada ya kunaswa katika vyumba vya chini katika nyumba zao zilizosombwa na maji. Polisi wa New York wanaripoti baadhi ya wakazi pia wamefariki ndani ya magari yao baada ya kusombwa na mafuriko, huku wengine hawajulikani waliko huko Pennsylvania. Rais Biden ameitaka idara husika kujitayarisha vilivyo kwa majanga yanayotokana na hali ya hewa. Waziri wa mazingira wa Kongo anasema takriban watu 4500 wameugua kusini mwa nchi kufuatia kuvuja kwa sumu kutoka mgodi wa almasi katika nchi jirani ya Angola. Eve Bazaiba alisema watu 12 wamefariki. Alisema DRC itasaka fidia kwa uharibifu uliosababishwa na tukio hilo. Maafisa wa kampuni ya madini inatuhumiwa hawajatoa tamko lolote kufikia sasa.
Batu karibu 4,500 wanagonjwa magonjwa ya tumbu na ngozi ya watu inaharibika na ile kama dawa mbaya ilitupiwa kumaji. Inye Kongomani tunaomba ni kuitika ya ile kampuni ya kulipa ile malipizi.
Ripoti kutoka bonde la Panjshir la Afghanistan zinasema kuna mapigano makali yanayoendelea kati ya vikosi vya Taliban na wanamgambo wa upinzani katika eneo hilo. Florian Kaijage ana ripoti zaidi.
Waziri wa zamani wa ulinzi wa Afghanistan Jenerali Bismillah Muhammad amesema maelfu ya wapiganaji wa Taliban wameanzisha mashambulio katika milango ya bonde hilo na mapigano yanaendelea. Siku ya Alhamis, msemaji wa Taliban alisema wanajeshi wake walikuwa wameingia katika mkoa huo na kusababisha maafa makubwa. Panjshir ndio mkoa pekee wa Afghanistan ambao haudhibitiwi na Taliban.
Na wasichana watano kati ya makumi ya wanafunzi waliotekwa nyara kutoka shule ya upili katika jimbo la Zamfara kaskazini mwa Nigeria wametoroka kutoka kizuizini. Watu wenye bunduki walishambulia shule yao katika mji wa Kaya Mardun siku ya Jumatano, wakifyatulia risasi na kuwateka nyara zaidi ya wanafunzi 70, wengi wao wakiwa wasichana na mfanyakazi mwandamizi, wakati utekaji huu wa fidia ukiendelea kukithiri nchini Nigeria. Vikosi vya usalama vinasema wanajaribu kuwapata makumi kadhaa ya mateka ambao bado wamezuiliwa. Wazazi na wanafunzi waliotoroka waliambia BBC watoto waliwaeleza walikwepa wakati watekaji hao wakipanga jinsi ya kuwasafirisha ndani ya msitu. Shule zote zimefungwa kaskazini magharibi mwa Zamfara kufuatia utekaji nyara huo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Isabela Mogodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit. Tuanzie katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo watu 12 wameaga dunia na wengine 4500 wanaugua kutokana na kuvuja kwa majimaji yanayodaiwa kuwa na sumu kutoka kwenye mgodi wa madini uliopo nchi jirani ya Angola. Waziri wa mazingira Eve Bazaiba amesema kuwa serikali ya DRC itadai fidia kwa uharibifu uliotokea, lakini mpaka sasa hakuna tamko lolote kutoka kwa kampuni hiyo ya madini inayotuhumiwa, kama anavyoripoti Mbele Chimsoshi.
Ni tangu mwanzoni mwa mwezi ya Agosti ndo rangi ya maji ya mto Kasai ilianza kuchukua rangi nyekundu. Kwa mujibu wa wataalamu wa wizara ya mazingira, kuna tishio pia mto Kongo katika sehemu yake ya Kinshasa, maji pia yachafuke na samaki ianze kufa. Waziri husika masuala ya mazingira Eve Bazaiba amesema kuwa zaidi ya watu 4,000 wamegonjeka, huku wengine wengi wakihofia kupoteza maisha yao, na kuwa serikali imeanzisha uchunguzi ili Kustaki kampuni ya Angola iliyohusika na kuchafua maji ya mto Kasai.
Batu karibu 4,500 wanagonjwa magonjwa ya tumbu na ngozi ya watu inaharibika na ile kama dawa mbaya ilitupiwa kumaji. Inye Kongomani tunaomba ni kuitika ya ile kampuni ya kulipa ile malipizi, lakini sasa hatuyafikia kule juu tungali tunafanya maevaluation ya kujua namna gani batu ngapi wenye wanakufa. Sawa, sasa tuko tuna 12, wangapi wanagonjwa kabisa kabisa na bitu ngapi yenye inaharibika, ile banapashwa kulipa ile malipizi.
Waziri huyo amesema mbali na watu, mifugo, wa mnyama wa pori na hata samaki wameathiriwa baada ya kunywa maji hiyo iliyokuwa na sumu.
Tangu tarehe 26 mwezi wa 7 mpaka sasa Bakongomani wa Kasai, wa Kwilu na Mai Ndombe walipata shida kubwa ya kuharibishwa ya maji kutoka kampuni ya Diamond inapatikana Angola. Sasa samaki ina wawa mingi na kiboko mbili tunafisha kiboko mbili Ilebo, na watu wanapata shida ya mai ya kunywa, mai ya oga na mai pia ya kutumiza makazi mbalimbali, na inaleta shida hasa hasa na wa fisherman benye kuwa samaki kule kumaji.
Sauti yake waziri wa mazingira wa DRC Eve Bazaiba. Rais wa Marekani Joe Biden anasema mabadiliko ya tabia nchi ndiyo ya kulaumiwa kwa hali mbaya ya hewa hivi karibuni huko Marekani, ikiwemo dhoruba ambazo ziliharibu maeneo ya Louisiana na Mississippi mapema wiki hii na mafuriko makubwa huko New York na New Jersey ambayo yamesababisha vifo vya takriban watu 13. Akiongea katika ikulu ya White House, Bwana Biden amesema ni wakati wa kutambua athari za mabadiliko ya tabia nchi na kujiandaa vyema kwa majanga ya siku za usoni.
The past few days of Hurricane Ida and the wildfires in the West and the unprecedented flash floods in New York and New Jersey is yet another reminder these extreme storms, the climate crisis are here.
Siku zilizopita za kimbunga Ida na janga la moto msituni pamoja na mafuriko ambayo hayajawahi kutokea huko New York na New Jersey ni ukumbusho mwingine kuwa dhoruba hizi kali na shida ya hali ya hewa ziko hapa.
These extreme storms and the climate crisis are here.
Tunahitaji kuwa tayari zaidi, tunahitaji kuchukua hatua.
We need to be much better prepared. We need to act.
Rais Biden amesema kuwa bunge la Congress litakaporejelea vikao vyake baadaye mwezi huu atalishinikiza kuunga mkono mipango bora zaidi.
When Congress returns this month, I'm going to press for their action on my Build Back Better plan to make historic investments in electrical infrastructure, modernizing our roads, our water systems, sewer and drainage systems, electric grids and transmission lines, and make them more resilient to these wildfires, hurricanes.
Wakati Kongresi inarudi mwezi huu, nitasisitiza hatua yao juu ya mpango wangu mzuri wa kujenga. Itafanya uwekezaji wa kihistoria katika miundombinu ya umeme, kuboresha barabara zetu, madaraja, mifumo yetu ya maji, mifumo ya maji taka na mifereji ya maji, gridi za umeme na laini za mpito, na kuzifanya ziweze kukabiliana na dhoruba hizi na moto pamoja na mafuriko ambayo yatatokea kwa ongezeko kwa kasi na ukali.
This destruction is everywhere. It's a matter of life and death. All in this together. But I'm confident we'll meet it.
Tuelekee nchini Uganda sasa, ambapo mgomo wa wafanyabiashara wa mitumba umeingia siku ya tatu hii leo katika jiji la Kampala chini ya mwavuli wao Kampala Traders Association, wakilalamikia ushuru mkubwa unaotozwa nguo hizo kutoka nje. Ni mgomo ambao umeifanya Wizara ya Viwanda na Biashara nchini humo kusitisha kwa muda ushuru huo mpya ili kuruhusu mazungumzo na wafanyabiashara hao. Isaac Mumena anaripoti kutoka Kampala.
Wafanyabiashara wa jiji la Kampala walianza mgomo wa kutofungua biashara zao tangu siku ya Jumatano tarehe mosi Septemba, wakipinga kutozwa ushuru mpya wa kodi katika nguo na kodi za nyumba wakati wa zuio la siku 42 lililotangazwa na Rais Museveni tarehe 18 Juni mwaka huu na kumalizika tarehe 30 Agasti. Msemaji wa KACITA Isa Sekito amefahamisha waandishi habari wamezungumza na wamiliki wa majumba wanayokodisha kuwasamehe kodi ya mwezi wa Julai na pia kuitaka serikali kusimamisha ushuru mpya wa kodi za nguo wa dola 3.5 kwa kilo, badala yake walipe ushuru wa zamani. Katika mazungumzo na waziri wa viwanda na biashara, waziri wa fedha na viongozi wa halmashauri ya jiji la Kampala KCCA wamekubali kusimamisha kwa muda ushuru wa tozo la dola 3.5 ili serikali kutafakari upya swala la wafanyabiashara, lakini wafanyabiashara wameshindwa kwenda kulipa ushuru konteina za bidhaa zao zilizorundikana kwenye mabowari ya mamlaka ya mapato, wakidai kwanza wapate barua rasmi kutoka kwa wizara ya fedha, anaelezea msemaji wa KACITA Isa Sekito.
We are just so disappointed at the way the Ministry of Trade and the Ministry of Finance, together with EGRID,
Tumesikitishwa na jinsi Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Fedha walivyochukulia suala hili
Biashara zimefungwa na mabilioni ya pesa. Hawafanyi mzaa, wanatoa malalamiko yao kwa hasara iliyopo mbele yao, na barua rasmi haitoki Wizara ya Fedha. Ni vigumu kwetu kuwaambia wafanyabiashara waliofunga maduka yao kufungua kama tulivyoambiwa na waziri bila kuwa na barua rasmi.
As we are being told to, without an official letter.
Serikali imewahakikishia wafanyabiashara mamlaka ya mapato haiwezi kuwatoza ushuru mpya wa dola 3.5 kwa kilo za nguo, kama anavyoelezea waziri wa viwanda na biashara Harriet Ntabazi.
We agreed that we waive off temporarily the tax for garments and textiles per kilo.
Tumekubali kusimamisha kwa muda ushuru wa kodi ya nguo kwa kilo.
That one was it was a communication. It has not taken no.
Hiyo tumefanya maamuzi kwa siku 2 na tunasubiri kuwapatia barua rasmi ya kusimamisha hiyo kodi.
We are waiting for the written communication. But that one doesn't stop them going to clear their goods from the board.
Hii haiwazuii wafanyabiashara kwenda kulipia bidhaa zao kwa mabohari, kwani maafisa wa forodha walikuwa hapa kwenye mkutano, wamejulishwa.
URA was around, Finance was around, the ministers were around, all of us were around.
Katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na waziri wa fedha walikuwepo na sisi sote tulikuwepo.
So the tax per kilo is no longer there. It's on all garments, whether locally made or imported.
Hivyo sasa hakuna tozo ya ushuru kwa kilo kwa nguo zote za ndani na kutoka nje.
Tax per kilo is no longer there. It's on all garments, whether locally made or imported.
Wafanyabiashara wanadai tangu janga la Uviko 19 shughuli zao haziendi vyema baada ya serikali kufunga biashara zote mwaka jana kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, na mwaka huu mwezi wa Juni tena, ikiwa serikali imeshindwa kuwasaidia kuzungumza na mabenki yanayowadai pamoja na wenye majumba wanayokodisha ya biashara kuwasamehe miezi iliyokuwa imefungwa.
Isaac Mumena hapo akiripoti kutoka Kampala. Moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Shadrack Mwansasu yuko tayari kabisa na zile za spoti.
Naam, asante sana Ron Clifford. Ni kwamba mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe mapema jana aliweza kupewa mapumziko kutoka kwenye timu yake hiyo ya taifa na kurejea klabuni kwake PSG. Hii ni baada ya kupata majeraha na atakosa sasa mechi zijazo za kufuzu kombe la dunia dhidi ya Ukraine kesho Jumamosi, pia dhidi ya Finland siku ya Jumanne ijayo. Mbappe aliumia kwenye mchezo wao dhidi ya Bosnia siku ya Jumatano ambapo Ufaransa iliambulia sare ya bao 1-1, na kesho Jumamosi Ufaransa wao watakuwa ni wageni wa Ukraine kama nilivyokujuza. Na nahodha wa timu ya Uingereza Harry Kane amesema kwamba ana matumaini ya kwamba shirikisho la soka barani Ulaya UEFA litachukua hatua kali za kinidhamu dhidi ya Hungary juu ya vitendo vya kibaguzi kutoka kwa mashabiki wao endapo watakutwa na hatia ya tuhuma hizo. Imeripotiwa kwamba vitendo hivyo vya kibaguzi vilitokea kwenye mchezo wao wa siku ya jana. Katika mechi za kufuzu fainali za kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar, katika hatua ya makundi barani Afrika, baada ya jana hii leo Ijumaa kutakuwa na mechi ambazo zitakuwa zikiendelea, ambapo Mauritania watakuwa wakicheza dhidi ya Zambia Chipolopolo, Tunisia wanakaribisha Equatorial Guinea na Nigeria ni wenyeji wa Liberia, huku Msumbiji wakicheza dhidi ya Ivory Coast na Cameroon wenyeji wa Malawi. Ghana wao watakuwa wakicheza na Ethiopia, huku Zimbabwe wakiwakaribisha Afrika Kusini. Wakati huo huo, golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Aishi Manula amezungumzia matokeo ya mchezo wao wa jana dhidi ya DR Congo pamoja na mchezo ujao dhidi ya Madagascar.
Mechi ilikuwa ngumu na tulikuwa ugenini na tulikuwa tunacheza dhidi ya wachezaji wakubwa na Tanzania FIFA rank na wao wenzetu wako juu kuliko sisi. Kwa hiyo tuliwaheshimu kama wakubwa kuliko sisi, lakini pia tulienda kujitolea zaidi kuona kwamba ili kuonyesha ukubwa wetu lazima tucheze mechi kubwa kama hizi ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo na kitu kikubwa tumeweza kupata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji tukiwa away. Target yetu nyumbani ni kupata pointi 3 ili tujiweke kwenye nafasi nzuri katika kundi letu. Tunaenda kujiandaa kwa ajili ya Madagascar. Tunajua pia kwa Madagascar wana timu nzuri na wako bora zaidi. Kwa hiyo ni lazima tujitolee zaidi, mazoezi kwa bidii.
Naam, lakini wakati huo barani Ulaya leo kutoka kuna mechi ambazo zitakuwa zikiendelea. Venezuela anacheza na Argentina, Chile dhidi ya Brazil, huku Peru wakiwa ni wenyeji wa Uruguay. Na klabu ya soka Manchester United hatimaye imethibitisha kuhusu jezi ya mchezaji wao mpya Cristiano Ronaldo kuwa atakuwa akivaa jezi namba 7 katika msimu huu, jezi ambayo ilikuwa ikivaliwa na Edinson Cavani. Ronaldo ambaye amevunja rekodi ya muda wote ya Ali Daei ya kufunga mabao mengi kwa timu ya taifa alijiunga tena na United hivi karibuni akitokea Juventus ya Italia mwishoni mwa kipindi cha mwisho cha uhamisho. Kwenye masumbwi sasa ni kwamba bondia wa kimataifa wa Tanzania Hassan Mwakinyo usiku wa leo anatarajia kupanda ulingoni katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam kutetea mkanda wa ABU dhidi ya Julius Indongo kutoka nchini Namibia, pambano la raundi 12 katika uzito wa super welter. Lakini pigano lingine litakuwa ni kati ya Tony Rashid ambapo atapambana na Bongani Mahalangu kutoka kule nchini Afrika Kusini. Na kufikia hapa basi, Ron Clifford, mimi nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo, nikutakie weekend njema mzee.